Huku idara ya utabiri wa hali ya anga ikisema kuwa mvua itaendelea kuongezeka hadi Jumapili katika baadhi ya kaunti, mamlaka ya barabara kuu imetoa tahadhari ya mafuriko katika baadhi ya barabara humu nchini. Haya yakijiri, shughuli ya uokoaji ikiendelea katika mtaa wa Mathare hapa Nairobi, ambapo zaidi ya familia 300 zimeachwa bila makao katika eneo la Kiamaiko, zinajisitiri katika shule ya msingi ya Valley Bridge. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Ben Kirui ambaye yuko katika sehemu hiyo ili aweze kutupasha ni yapi yanayojiri mahali ulipo, Kirui.
Katika shule ya msingi ya Valley Bridge Primary School katika eneo la Kiamaiko ambapo zaidi ya familia 300 ulivyosema zinajisitiri hapa. Hawa ni familia ambazo ziliachwa bila makao kufuatia mafuriko ya siku ya Jumanne, na unavyoona hali si hali babu. Hizi ni familia zote wako na watoto wao na wanajaribu tu kufanya zile harakati za kufua malazi yao na pia zile nguo ambazo waliweza kuziokoa. Na kwa sasa pia shirika la Msalaba Mwekundu ama maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wamekuwepo hapa ili kuweza kusaidia na kuandikisha wakazi ambao waliweza kuathirika. Maanake nimekwambia ni zaidi ya familia 300 na maafisa hawa wa Msalaba Mwekundu ama kutoka shirika la Msalaba Mwekundu wamefika hapa kuweza kuandikisha na kutathmini kwa uhakika wanatoka katika sehemu ambazo ziliweza kuathirika. Na pia vile vile tuliweza kuelezwa kwamba kunazo familia nyingi ambazo ziko katika maeneo tofauti, shule tofauti ambazo ziko katika maeneo ya
Na inaonekana tumepoteza mawasiliano na mwandishi wetu Ben Kirui ambaye yuko katika eneo la Kiamaiko hapa Nairobi.